Biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara.
Jamani, habari za mchana. Customer Care Day hoye! Naona mambo ni mazuri. Nikiangalia zile bahasha pale kama zinatuhusu madam, sisi tunapata mbili mbili, si tatu tatu.
Ya, kwa kuwa watu ni sisi sisi, naona tutachukua hata tano tano kwa leo, kwa uchache huu tano tano.
Sawa sawa. Sawa. Basi ndugu wafanyakazi, kama tunavyofahamu, wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 ni wiki ya huduma kwa mteja. Kwa hiyo na sisi Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Dodoma tumeona tusiwe mbali katika kuadhimisha tukio letu hili la wiki ya mteja. Tulianza shughuli zetu mbalimbali toka siku ya Jumatatu hadi kufikia leo Ijumaa. Nadhani mmejionea mambo mengi mazuri ambayo tayari yameshafanyika. Wale ambao walikuwa wanapita lile eneo letu pale la reception, kuna zawadi ndogo ndogo zilikuwa zinatolewa pale. Jana tumekula na keki, na leo bado tunaendelea, kuna mambo mazuri, kuna shughuli zetu mbalimbali toka siku ya Jumatatu hadi kufikia leo Ijumaa. Nadhani mmejionea mambo mengi mazuri ambayo tayari yameshafanyika. Wale ambao walikuwa wanapita lile eneo letu pale la reception, kuna zawadi ndogo ndogo zilikuwa zinatolewa pale. Jana tumekula na keki, na leo bado tunaendelea, kuna mambo mazuri, kuna keki na zawadi nyingine. Na vile vile pia tutaunganisha pia na kesho tutakuwa na michezo. Michezo yenyewe itaanza leo, lakini kesho itakuwa siku rasmi pia kwa ajili ya sisi kumalizia kusherehekea hii wiki ya huduma kwa mteja. Kwa hiyo kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kamati ya maandalizi, Madam Lasharo pamoja na timu yako yote, Madam Chiara, Madam Grace Kushunga na wengine, niwape hongera kwa maandalizi mazuri. Sisi tunashukuru tumekuja hapa leo sisi kwa ajili ya kusherehekea. Njaa zimeanza kuuma kidogo kidogo. Kwa hiyo niwakaribishe wote, tutakuwa na activities mbalimbali kwa siku ya leo. Kiongozi wa marketing team atatuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kusema haya, niseme tu rasmi kwamba shughuli yetu ya mchana huu imefunguliwa rasmi. Karibuni tusherehekee kwa pamoja wiki ya huduma kwa mteja. Asante.
Kama tunavyojua, kila mwaka duniani mwezi wa 10, wiki la kwanza ni wiki la huduma kwa mteja. Hivyo basi taasisi nyingi ziwe za kiserikali au za watu binafsi, I mean ofisi za umma au ofisi binafsi, karibu zote tumekuwa tukisherekea wiki ya huduma kwa mteja. Kwa hiyo na sisi CBE Dodoma hatujachelewa. Tulianza toka jana na tutaendelea mpaka kesho. Kwa hiyo tulianza toka jana kuanza kuona ni jinsi gani tunaweza kufanya wiki letu hili la huduma kwa mteja, na sisi tukalifanya kwenye mapana yake. Kwa jana tumeanza kuanza maandalizi madogo madogo, na wale ambao waliweza kupita pale reception walikutana hata na huduma ya keki kidogo, na leo tunaendelea, tuna keki, tutakuwa na brainstorming ya kati yetu sisi wote kama wafanyakazi kwa kifupi.
Then after pia tutakuwa na hizi bahasha zilizokaa hapa mbele ni zawadi zetu sisi hapa wafanyakazi. Sio mrefu sana wanaweza wakawa wanaingia hapa chuoni, wanakuja kwa ajili ya michezo. Michezo hiyo hasa ilikuwa kwa ajili yetu sisi na wao, lakini tutafanya sisi na wao na then tutaungana sisi wote kwa pamoja, tutacheza na nini? Tutacheza football, tutacheza na netball, si ndio? Viongozi wa michezo. Football pamoja na netball hiyo kesho hapa. Na tutakula pia, tutafurahi, tutakunywa, tutashake hand na wenzetu tukiwa tunamalizia wiki letu la huduma kwa mteja. Ili yai Patrick, hakikisha ili yai linafika pale mwisho kwa Jane Rose. Yaani linapita huku kote kote kote, na wewe uliye karibu na Patrick. Sio kwa mkono, ila kwa chochote ulicho nacho. Sio kwa kulishika hivi na kupasiana. Chochote ulicho nacho hapo ulipokaa, ikiwa ni wigi, ukiamua kuvua kiatu, ikiwa ni leso yako, chochote ulicho nacho hapo ulipokaa, ili yai lifike kule mwisho bila kupasuka. Bila kutumia mkono, tumia akili. Usishike hiyo, tumia yoyote lakini usishike. Sema unatumia mkono. Naomba ili yai lifike huko mwisho, kila mmoja, wakati tunajiandaa kula. Vile vinamba vyetu nako viko wapi?
Pasua.
Yai lifike hilo. Chochote ukabeba yai, mradi yai lifike, ila usitoke nje.
Unalibana.
Jenosi, naomba kitu karatasi.
Wenyewe. Ah, wewe simu yako iko flat itapasuka wewe. Labda ulibana hapa katikati hapa. Kwako una huduma nzuri. Ikipasukia kwako tu una huduma nzuri. Hata hapo weka vyovyote. Maanake inaonekana mtu anavuta maembe sana wewe. Ana uzoefu wa kuvuta maembe. Kwani hii ndo nini yani? Hata sielewi. Hilo yai litakuja. Inaenda kuchemshwa bana, italiwa. Watu wanakula maganda.
Pia hajachukua.
Wewe rudisha huku wewe.
Fei hajachukua.
Asa umeligusa na kidole.
Kuna wengine
Ukutakiwa kuligusa na kidole.
Tujipigie makofi wote, hongereni. Hili yai linatufundisha nini jamani? Linatufundisha teamwork.
Moja ni nguvu.
Moja ni nguvu, not only that, our customers are so delicate. By any means tujitahidi tuwahudumie. Sasa hapa tuna karatasi. Tuna karatasi hapa zina numbers. Pitishe. Hii karatasi hii ndio zawadi yako hii. Zawadi zetu ziko hapa. Namba utakayookota ndio zawadi yako.
Haina.
Haya, kuna mtu namba moja hapa jamani. Namba moja huko pia.
Chini.